An Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, imepokewa kutoka kwa Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu, anna jariyatan, kwamba mjakazi mmoja, mtumwa mmoja wa kike ndio mjakazi, wujida ra'suha mardudan baina hajaraini, alikutwa au kilikutwa kichwa chake, wujida ra'suha, kilikutwa kichwa chake, mardudan, ni chenye kupondwa pondwa, ay madquqan, ism maf'ul ya mardudan ay madquqan, chenye kupondwa pondwa, baina hajaraini, kati ya mawe mawili. Chukua jiwe moja akapondwa pale, kichwa chake kikavunjwa. Faqila man fa'ala hadha bik, akaulizwa, alikuwa hajakata roho, alikuwa hajakata roho. Faqila, akaulizwa, man fa'ala hadha biki, ni nani aliyekufanyia hivi? Fulan, akawa anajua watu, fulan, kimya, fulan, je ni fulani, je ni fulani, hata dhakara yahudiyan, mpaka akamtaja myahudi mmoja. Faaumaat birasiha, akaishiria kwa kichwa chake kwamba ndiye huyo mtu fulani kakufanya hivi, kimya, fulani, kimya, fulani bwana, akatajwa bwana fulani, akaitikisa kichwa akasema ndiye yeye huyo, ndiye alifanya hivi. Faukhidha alyahudi fa'taraf, akakamatwa yule myahudi akakiri. Faukhidha alyahudi fa'taraf, akakamatwa yule myahudi akakiri. Faamara Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama an yuradda ra'suhu baina hajaraini, akaamrisha Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama kupondwa pondwa kichwa chake kati ya mawe mawili. Na afanywe vile vile, kaa hapo kwenye jiwe, weka kichwa, chukua jiwe jingine, akapondwa kapondwa kama vile alivyofanyia mwenzake. Kwa nini? Walakum fil qisasi hayatu ya ulil albab, mna nyinyi katika kisasi uhai, enyi watu wenye akili. Akiachwa huyo atamponda mwingine, atamfanyia yule. Sasa na mtamfanyaje sasa? Mtanifanya nini? Lakini watu waona kwamba vile alimfanyia mwenzake ndiye kafanyiwa. Uchukua jiwe umempige mwenzako ukampasua, na chukua jiwe mpige na yeye, kesho humpigi mwingine. Umempiga huyu, umemng'oa jino, na wewe wapigwa ng'olewa jino. Ukija kumfanya mwingine ufanywe hivyo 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 tu, yataisha meno yako. Unafahamu? Kwa hiyo ili watu waheshimiane, sheria ni lazima. Sio kwamba umempiga huyu umemng'oa jino, wafungwa jela miezi mitatu, alafu kesho umetoka una meno yako kamili, mwenzako hana meno, wajisifu. La, katika Uislamu hakuna vitu namna hiyo. Unafahamu? Waljuruha qisas, hata majeraha pia na kisasi. Umetoa kisu umemkata mwenzako na utakatwa. Umemtia kovu na utatoa kovu, umemtia mwenzako ngeu na utatoa ngeu. Ndio sheria ilivyo ya Kiislamu. Mnifahamu? Kwa hiyo Yahudi huyu alipokiri, amweke Yahudi kwenye jiwe hapo, akitafuta jiwe jingine kama lile, akapigwa naye akapondwa pondwa. Walimuslimin, sasa sijui kama huo ni ukatili. Huo si ukatili, kwa sababu huyu kafanyiwa jinsi ya vile alivyofanya. Huyu wa kwanza ndiye alifanya ukatili kwa mwenzake. Mambo kama haya hayaruhusiwi. Sasa huyu alipwa, alipizwa, si ukatili. Na ndio raha, kila mmoja anatembea akiwa ametia mikono mfukoni. Walimuslimin والنسائي عن أنس رضي الله عنه أن يهوديا قتل جارية, kwamba Myahudi mmoja alimuua mjakazi. Anna yahudiyan, kwamba Myahudi mmoja qatala jariyatan, alimuua mjakazi ala awdahin, kwa sababu ya vipambo vya fedha. Ala awdahin, kwa sababu ya vipambo vya fedha. Alimuona ana fedha zake amevaa mkufu na vidani na kitu gani, akamuua ili avichukue vile. Faaqadahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biha, Akamsimamishia kisasi yeye mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallama kwa sababu yake, naye akalipiziwa kisasi. Ameua huyo akapora mali ya watu. Imefahamika hadithi ya anna yahudiyan, kwamba myahudi mmoja, lakini si lafdhu la Muslim, ili lafdhu la Nasai. Hadithi katika Sahih Muslim, si lafdhu la Muslim, lafdhi hili. Wa Abi Hurairah radhiyallahu anhu قال, imepokewa kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu amesema, lamma fataha Allahu ala rasulihi sallallahu alayhi wasallam Makkah, wakati alipo iteka Allah azza wa jalla, alipoifungua Allah juu ya mtume wake sallallahu alayhi wasallam Makkah, qatalat Hudhail rajulan min Bani Layth biqatil, liliua kabila la Hudhail kumuua mtu mmoja min Bani Layth, katika kabila la Bani Layth, kabila la Hudhail, sema ni katika kabila la Mudhar, min Bani Layth, tunsawi Layth bin Bakr bin Kinana min qabail Mudhar. Anasema qatalat Hudhail rajulan min Bani Layth biqatil, walimuua kabila la Hudhaili mtu mmoja katika Bani Laythi kwa sababu ya mtu aliuawa. Kuna mtu aliuawa, wao wakalipiza kisasi. Kana lahum fil jahiliya, alikuwa kwa wao katika jahiliya. Kuna mtu mmoja katika jamaa yao aliuawa na mtu katika kabila la Bani Layth. Kwa hiyo watu wa Hudhaili walipompata mtu yule katika Fathu Makkah, na wao wakamuua. Faqama an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, akasimama mtume sallallahu alayhi wasallam, faqal, akasema sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha azza wa jalla qad habasa an Makkah al-fila, hakika Allah hali ya kuwa ameshinda na hali ya kuwa ametukuka, azza, hali ya kuwa ameshinda, wa jalla, na hali ya kuwa ametukuka. Qad habasa an Makkata alfila, alizuia kuizuia Makka, alizuia kuikinga Makka alfila, jeshi la tembo. So, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, ashabul fil, Allah tabaraka wa taala aliwazuia wasiingie Makka. Kwa hiyo Allah alizuia Makka, alizuia Makka, alizuia jeshi la, alizuia kwa kuikinga Makka alfila, jeshi la tembo. Wasallata alaiha rasulahu walmu'minin, na amempa nguvu juu ya hiyo Makka mtume wake na waumini, yani aliwasalitisha wakaingia katika mji wa Makka kwa nguvu. Wa innaha, na hakika hiyo Makka, lam tahilla li ahadin kana qabli, haijakuwa halali kwa yoyote aliyekuwa kabla yangu. Wa innaha, na hakika hiyo Makka, lam tahilla, haijakuwa halali, alihalalishwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake, akaambiwa wa anta hillum bihadha albalad, wewe Muhammad umehalalishiwa mji huu. Lakini lam tahilla li ahadin qabli, haijakuwa halali kwa yoyote aliyekuwa kabla yangu. Wala tahillu li ahadin ba'di, na wala haitakuwa halali kwa yoyote baada yangu. Wa innama uhillat li sa'atun min nahar, na hakika si vingine nimehalalishiwa mimi kitambo kidogo katika mchana. Wa innama, hakika si vingine, uhillat li, nimehalalishiwa, imehalalishwa hiyo Maka kwa ajili yangu mimi, sa'atan, kitambo kidogo, min nahar, katika mchana. Wa innaha, na hakika Saati hadhihi haram, hakika hiyo Makka katika wakati wangu huu, katika kitambo changu hiki ni haram. La yu'dadu shajaruha, haukatwi mti wake, wala yuktala khalaha, wala hazing'olewi nyasi zake, wala yuktala khalaha, wala hazing'olewi nyasi zake, wala yu'dadu shaukuha, wala haukatwi, hazikatwi miba zake. Haramu kufanya hivyo katika mji wa Makka. La wala yuktala khalaha au la yu'dadu shajaruha, haukatwi mti wake. La yu'dadu la yuqta, wala yuktala khalaha, wala hazing'olewi nyasi zake. La yujazzu au la yuqta, hazikatwi nyasi zake. Wala yu'dadu shaukuha, wala haukatwi miba wake. Wala tultaqatu saqitatuha, na wala hakiokotwi kirokotwa chake, kile kilichoanguka hakiokotwi. Illa limunshidin, illa kwa yule ambaye, au illa kwa ajili ya yule ambaye, au illa kwa ajili ya mwenye kukitangaza. Illa limunshidin, illa kwa ajili ya mwenye kukitangaza. Waman qutila lahu qatilun, na yule ambaye pameuliwa kwake yeye mwenye kuuliwa, fahuwa bikhairi nadharaini, basi yeye yuko katika bora ya mitazamo miwili. Fahuwa, basi yeye huyo ambaye jamaa yake ndio ameuliwa, bikhairi nadharaini, yuko katika bora ya mitazamo miwili, au katika khiari kati ya mitazamo miwili. Aangalie imma kuchukua dia au kulipiza kisasi. Imma yuqtal, imma yaqtula, imma kuua, wa imma an yufda, na imma kupewa fidia. Faqama rajulun min ahli al-Yaman yuqalu lahu Abu Shah, akasimama mtu mmoja katika watu wa al-Yaman anaitwa Abu Shah. Bwana mmoja katika watu waliokuja kutoka al-Yaman anaitwa Abu Shah akasimama. Faqala ya Rasul Allah, akasema ewe mtume wa Allah, uktubu li, niandikie mimi, niandikie ya Rasulullah. Faqala ya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, uktubu li Abi Shah, muandikieni Abu Shah. Thumma qama al-Abbas, kisha akasimama al-Abbas ami yake mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala ya Rasulullah, akasema ewe mtume wa Allah, illa al-idhkhira, isipokuwa al-idhkhira, illa mti wa idhkhira, illa al-idhkhira au illa al-idhkhir, isipokuwa mti wa idhkhir. Fa inna naj'aluhu fi buyutina, hakika sisi tunauweka mti huo wa idhkhir katika nyumba zetu, wa kuburina, na katika makaburi yetu. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama illa al-idhkhir, akasema mtume sallallahu alayhi wasallam isipokuwa mti wa idhkhira, huo unafaa kuukata kwa sababu hizo, kwa sababu watu wanaotumia katika kujenga wanachanganya majani yake na udongo, wanasakafia nyumba zao, au wakati wa kuzika pia wanatumia majani yake kutengenezea labin, kadhalika watia katika kaburi pale, atakumstiri mayit kaburi yake. Kwa hiyo ruksa idhkhira tumieni, lakini miti mingine yote msikate. Hapa muradi miti ambayo haikatwi ni ile ambayo imejiotea yenyewe. Ama miti yako uliyopanda mwenyewe kwenye nyumba yako, pengine kama ni maua kwa ajili ya mapambo au kwa ajili ya kivuli, upanda mwenyewe mti wako, waruhusiwa kuukata. Ama ile iliyoota yenyewe ndani ya haramu ya Makka huruhusiwi kuikata. Wallahu a'lam, falyu'adhdhin mu'adhdhin. Tayib. Kwa hiyo hadithi hii ya Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu imekusanya mambo mengi kuhusiana na swala la qisas, lakini pia kadhia ya Abu Shah ilikuwa katika Fathu Makka na sio katika Hajjatul Wadaa, na hii ni kadhia ya Fathu Makka.
Kadhalika hadithi hii inaonyesha ya kwamba mrithi, ndugu mtu ambaye ndugu yake ameuawa na yeye ni katika warithi wake, kwa yeye mathalan kaka yake ndiye aliuawa au mtoto wake au ibn ammi yake na mfano wa hao katika wale watu wenye kurithi katika jamaa zake, kama ndugu yao atauawa kwa makusudi, kwa dhulma wa udwana, kwa yule aliyemuua amemuua mutaammidan kwa makusudi, sheria imewapa khiari, watakaa ndugu, watazungumza jambo lao, huyu muuaji huyu afanyweje, alafu wao watapeleka shauri lao mahakamani, watalipeleka kwa kadhi au kwa wale waendesha mashtaka katika addiaa al-amma, watapeleka pale kwamba sisi tumemsamehe mathalan, au baadhi yao watakaposamehe, kama watoto bado wadogo watasubiriwa wakue, yule atawekwa kizuizini kwanza, aliua kwa makusudi. Wakishafikia bale, kama watoto na miaka miwili miaka mitatu, wataambiwa baba yenu aliuliwa na mtu fulani, mahakama imemweka kizuizini mpaka nyinyi mkue. Sasa mmeshakuwa, mwasemaje? Kisasi au mwataka fidia? Kwa zile nchi ambazo zinatumia sheria ya Kiislamu wana tabia watu wakuu wa makabila na watu wanakutana mara kwa mara, wanajadiliana familia hii na familia hii, haya mwataka nini, imekuwaje? Wale wanabembeleza, wanaomba sameheni, imeshapita haya binadamu. Kwa hiyo akitokea katika familia ya yule aliyeuawa, baadhi yao wakasema bwana, sisi hatutaki kisasi, tunataka fidia, basi anasameheka yule. Akitokea baadhi tu, kwa sababu sharti wapatane wote, kama Qur'ani pia inavyoelekeza. Allah subhanahu wa ta'ala amelieleza hilo, wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allah illa bilhaqqi faman qutila madhluman faqad ja'alna liwalihi sultana. Naam, faqad ja'alna liwalihi sultana fala yusrif fil qatl innahu kana mansura. Na wala msiue nafsi ambayo Allah tabaraka wa taala ameharamisha kuuawa, isipokuwa nafsi itauliwa kwa haki, na haki yake ni yale mambo matatu yaliyotajwa: athayibu zani wan-nafsu bin-nafsi wat-tariku lidinihi al-mufariqu liljamaa. Yale mambo matatu. Ama mingineyo si halali kuimwaga damu ya mtu. Sasa yule ambaye atakuwa ameuawa kwa dhulma pasi na haki, faqad ja'alna liwalihi sultana, sisi tumejaalia kwa yule mrithi wake kuwa na mamlaka, tumempa mamlaka sisi. Sheria itawasikiliza ndugu wanasema nini, wanataka kisasi. Ushahidi ushakamilika huu hapa, huyu ndo kaua. Sasa mwataka kisasi? Ndiyo, na kisasi, atauliwa yule kwa kupigwa upanga, sio kwa risasi wala kwa kitanzi. Kama kupigwa kitanzi atakufa haraka huyu, hafi haraka, bali wanasema kwamba upanga ni rahma zaidi, unatisha, lakini kwa sababu kichwa kinakiwa kikatwe kianguke huku, mwili pembeni, pigwa dharba moja tu basi. Na hivi ndivyo wanavyofanya, kichwa kinatenganishwa. Hata mbuzi achinjwe hivi, kwa sababu hairuhusiwi kumchinja mbuzi ukatenganisha kichwa, sio? Lakini utakatwa kichwa kitaanguka huku na mwili utaanguka huku, kwa ile dhambi uliyoifanya kumuua mwenzako kwa makusudi, ili watu waone ubaya wake. Umefahamu? Haya, sasa hadithi hii ndugu wanaweza kusamehe Ndio maana imekuja pia katika Baqara, faman ufiya lahu min akhihi shay'un. Kuna masala kusamehe, watu wakasamehe, fattiba'un bil ma'ruf wa ada'un ilayhi bi ihsan, dhalika takhfifu min rabbikum wa rahma. Hii ni mlango wa rahma umewekwa. Na kuna wengine wamethibitika kwamba wao wameua na ndugu wamewafikiana wote toka kisasi, mpaka mtu afikishwe kwenye uwanja, watu wote washahudhuria, maelfu ya watu kwenye uwanja kuangalia kwamba fulani bin fulani leo asimamishwa haji. Mpaka hivi karibuni ilikuwa ikifanyika wazi wazi Saudia, ni wazi wazi ifanyika katika kila sehemu, Makka, Madina, wapi, Riyadh wanafanya, Taif, Masjid Bilal. Ukifika Madina, Masjid Bilal ilikuwa ni sehemu maarufu kwa ajili ya kuchinjwa watu. Sasa mtu mpaka aletwa uwanjani pale, basi ndugu wajitokeza, basi sisi tumesamehe, basi asamehewa, kadhia imeisha. Faman ufiya lahu min akhihi shay, kuonyesha kwamba hata yule aliyeua bado ni Muislamu. Nasema min akhihi shay'un fattiba'u bil ma'ruf wa ada'un ilayhi bi ihsan dhalika takhfifun min rabbikum wa rahma. An Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, imepokewa kutoka kwa Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu annahu istashara an-nasa, kwamba yeye Umar aliwataka ushauri watu fi imlasi almar'a, katika kuavya mimba mwanamke, kuharibu mimba mwanamke. Fi imlasi almar'a, katika kuharibu mimba mwanamke. Faqala al-Mughira ibn Shu'ba, akasema Al-Mughira bin Shu'ba, Al-Mughira bin Shu'ba akasema, yani mathalan mtu kampiga mtu au amemsukuma mwanamke au wanawake wamepigana wamesukumana, yule mwenzake ana mimba, mimba ikaporochoka, mimba ikaharibika. Sasa Umar alitaka ushauri kufanyeje? Al-Mughira ibn Shu'ba akasema, shahidtu an-nabiyya sallallahu alayhi wasallama, nimemshuhudia Mtume sallallahu alayhi wasallama, qada fihi, alihukumu katika kuharibu mimba, au qada fihi, amehukumu kwa mimba hiyo, bighurrati abdin, kwa mtumwa, au amatin, au mtumwa wa kiume au mtumwa wa kike. Fidia yake wewe ulipe mtumwa, bighurra, ulipe bighurrati abdin, kwa mtumwa alipe huyo mtumwa wa kiume, au amatin, au mjakazi, ni mtumwa wa kike. Faqal, Umar akasema kumwambia Al-Mughira, la ta'tiyanna, wallahi utamleta biman yashhadu ma'aka, yule atakayetoa ushahidi pamoja na wewe. Sitaki maneno ya peke yako, nataka uletee mtu mwingine. Je, kuna mtu mwingine amesikia maneno hayo? Si kwa sababu amuona Al-Mughira ni muongo, lakini pale nataka kujua tu habari hii imesikiwa na watu wangapi, apate itminani ya qalb, lakini si kwamba alikuwa anakataa habari za Al-Mughira bin Shu'ba. Fashahida lahu Muhammad ibn Maslama, akashuhudia, akamshuhudilia yeye Muhammad bin Maslama. Akasema Muhammad bin Maslama akasema, na mimi pia nilikuwepo wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam akitoa hukumu hiyo. Katika baadhi ya nusa kuna maelezo yanasema amlasat, au katika nusa nyingine imlasul mar'a, nyingine inakuja amlasatil mar'atu idha alqat aljanina mayita. Ukisema imlasul mar'a, maana yake ni pale atakapokuwa antulqiya janinaha maita, ni pale atakapokuwa amekitoa, amemtoa au amemtupa, amemuavya yule mtoto wake wa tumboni hali ya kuwa ni mfu, mimba imeharibika, ndio inaitwa imlas. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu qala, imepokewa kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu amesema, iqtatalat imra'atani min Hudhail, walipigana Wanawake wawili katika kabila la Hudhail, wanawake wawili katika kabila la Hudhail walipigana. Faramat ihdahuma al-ukhra bihajar, akamtupia mmoja wao kumtupia mwenzake jiwe, akachukua jiwe akamrushia mwenzake. Binadamu ulipita baina yao. Faqatalaha wama fi batniha, akamuua pamoja na kile kilichopo katika tumbo lake. Faqatalaha, akamuua, wama fi batniha, pamoja na kile kilichopo tumboni mwake. Fakhtasamu ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, wakakhasimiana kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, ni jamaa zao sasa, kenda kwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqada rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallama, akahukumu mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama anna diyata janiniha ghurratun, kwamba dia ile fidia ile dia ya yule mwana wa matumboni wake, mwana mtoto wake wa matumboni, ghurratun ni mtumwa, abdun au walidatun, mtumwa wa kiume au mjakazi, mtumwa wa kike. Waqada bidiyati almar'ati ala aqilatiha, na akahukumu dia ya yule mwanamke aliyeua juu ya jamaa zake. Wawarathaha waladaha wa man ma'ahum, na akairithisha dia hiyo mtoto wake na wale walio pamoja na yeye. Faqama, akasimama Hamal ibn an-Nabighati al-Hudhali, faqal, akasimama Hamal ibn an-Nabigha al-Hudhali akasema, ya Rasul Allah, ewe mtume wa Allah, aghramu man la shariba wala akal, vipi namtolea dia? Aghramu, vipi namtolea dia man, yule ambaye la shariba wala akal, hajakunywa wala hajakula, wala nataq wala stahal, wala hakuzungumza wala hajapiga ukelele. Ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, kaifa aghramu man, vipi nitamtolea dia mtu ambaye la shariba, hajakunywa, wala akal, wala hajakula, wala nataqa wala stahal, wala hajazungumza wala hajapiga ukelele. Famithlu dhalika yutal, mfano wa huyo hupuuzwa, yani yuhdar wa yulgha. Famithlu dhalika, mfano wa mtu kama huyo, yutal, hupuuzwa. Vipi bwana watu waambia tutoe dia kwa sababu ya kitoto kichanga kilicho tumboni hakijazaliwa, hakijakula, hakijakunywa, hakijazungumza wala hakijapiga kelele? Amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mfano wa mtu kama huyo, watu wanapuuza tu, mambo yashapita hayo. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, huwa min ikhwani alkuhan, yeye ni katika ndugu wa makuhani. Min ajli sajaihi alladhi saja, kwa sababu au kutokana na sajai yake ambaye ameileta. Saja maana yake nini? Huwa al-ityanu bi faqarati al-kalami, ni kuleta vipengele vya maneno muntahiyatan bifawasila, hali yakuni vyenye kukoma kwa vituo, kakawafi shairi, kama vile vina vya mashairi, kama vile mashairi. Na almadhmumu ma jaa mutakallafa, saja ambayo haikubaliki, usemwa vibaya ni ile ambayo mtu huileta kwa kujikalifisha, au amekusudia kuinusuru batil au kuizima haki. Ila imekuja katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ana nabiyu la kadhib, ana ibn Abdul Muttalib, mimi ni mtume na wala hapana urongo, mimi ni mtoto wa Abdul Muttalib. Kwa hiyo yafaa Kama ikiwa hakuna kujikalifisha kwenye tasaja, kuna watu hupenda saja lakini takallufu unaona iko dhahir, hii imekatazwa. Au mtu analeta maneno ya saja kwa ajili ya kutaka kuizima haki au kuitetea batil, hilo halitafaa. Na huyu naye alikuwa afanya hivyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema huwa min ikhwani al-kuhan, yeye ni katika jamaa ndugu wa kuhani. Nama huwa min ikhwani al-kuhan, kwa ajili ya sajaa yake aliyoifanya. An Imran bin Husayn radhiyallahu anhu, imepokewa kutoka kwa Imran bin Husayn radhiyallahu anhu, anna rajulan adda yada rajulin, kwamba mtu mmoja aliung'ata mkono wa mtu mwingine, alimng'ata mwenzake akaung'ata. Fanazaa yadahu min fihi, akaunyofoa mkono wake kutoka kwenye kinywa chake. Yule bwana akavuta mkono wake kwa nguvu. Fawaqa'at thaniyatah, yakaanguka meno yake ya mbele. Ukamng'ata mwenzake, alipovuta hivi meno yakatoka. Haya, fakhtasamu ila an-nabii sallallahu alayhi wasallam, wakakhasimiana wakapelekana kwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala, akasema mtume sallallahu alayhi wasallam, ya'adhu ahadukum akhahu, hivi anamng'ata mmoja wenu ndugu yake, kama ya'adhu al-fahlu, kama linavyouma fahali, dume la ngamia. Dume la ngamia linang'ata. Sasa mtu wewe binadamu wamng'ata mwenzako kama ngamia anavyong'ata. La diya talak, hakuna dia. Lakini unakwenda pale alipe, hakuna dia. Vipi ule mng'ata mwenzako? Ya'adhu ahadukum akhahu, anamng'ata anamuuma mmoja wenu ndugu yake, kama ya'adhu al-fahlu, kama anavyouma fahali, yani dume la ngamia. Idhhab la diyata lak, nenda huna dia. Kwa hiyo hadithi inaonyesha kwamba ambaye ataung'ata mkono mwenzie na mwenzake akaunyofoa mkono wake, meno yakatoka au baadhi yake, hakuna kisasi wala hakuna dia. Kwa hiyo hii ni hukumu inaenea kwa kila yule ambaye amejikinga na mtu mwingine au mnyama akaitetea nafsi yake. Mtu amemvamia mwenzake, yeye akajitetea, au heshima yake au mali yake, akajeruhiwa yule, hakuna kitu chochote pale, kwa sababu yeye ndiye aliyevuka mipaka akafanya dhulma. Man kutila duna malihi fahuwa shahidun, yule mwenye kuuawa chini ya mali yake, katika kuitetea mali yake ni shahidi. Wa man qatala duna ahlihi fahuwa shahidun, na yule aliyeuawa chini ya mali yake ya ahli yake pia ni shahidi. Kwa hiyo hadithi hii ni moja katika adilla za hilo. Lakini wanawachuoni wamefunga hukumu hii katika hadithi na mfano wake, wakasema mtu anapokuwa ameshambuliwa basi atajitetea kwa asal, kwa lilokuwa jepesi, kisha lilokuwa jepesi nafuatia kwa wepesi. Kama mtu aweza kumzuia tumzuie, usimpige. Au kama aweza kumtisha tu akakimbia, mtishe tu akimbie, usimpige. Au kama aweza kuzuiwa kwa kiboko, usimpige kwa chuma. Hivyo hivyo, al-ashal fal-ashal. Lakini mtu ulikuwa waweza wewe kumpiga kibao kimoja akaacha kile ambacho kinaweza kukuletea madhara kwako, wewe ukatumia rungu ukampiga na kichwa, la, haifai. Mfahamu? Tumalizie hadithi moja ya mwisho. Wa anil Hasan bin Abi al-Hasan al-Basri radiyallahu rahimahullahu ta'ala qala, imepokewa kutoka kwa Al-Hasan ibn Abi al-Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala amesema, hadathana Jundub fi hadha al-masjid, ametusimulia sisi Jundub ibn Junada al-Bajali, Jundub bin Abdullah al-Bajali radiyallahu anhu, katika msikiti huu. Wama nasina minhu hadithan, Na hatukusahau kutoka kwake yeye hadithi yoyote au mazungumzo yoyote. Wama nakhsha an yakuna Jundubun kadhaba ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, na hatuchelei, hatuogopi kuwa Jundub amemzulia uongo mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama. Qala, amesema, qala rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, kana fi man kana qablakum rajulun, alikuwepo katika wale waliokuwa kabla yenu mtu mmoja, bihi jurhun fajazia, ana jeraha akalalama. Kana, alikuwepo, fi man, katika wale ambao, kana qablakum, walikuwa kabla yenu, rajulun, alikuwepo mtu mmoja, bihi jurhun, ana jeraha kubwa, fajazia, akalalama, akalalamika, jeraha inanitesa mimi, inanitesa. Faakhadha sikina, akachukua kisu, fakhazza biha yadahu, akaukata mkono wake. Kuna jeraha katika mkono, sababu jeraha ile inasumbua, akakata ule mkono kabisa. Watu walikuwa na roho ngumu. Fajazza yadahu, akaukata mkono wake. Fama raqa ad-damu, haikukatika damu, hatta mat, mpaka akafa. Qala Allah, asema Allah azza wa jalla, hali yakuwa ameshinda na hali yakuwa ametukuka, abdi, mja wangu, badarani binafsihi, amenifanyia haraka nafsi yake, kwa nafsi yake, amenifanyia haraka kwa nafsi yake, ameona kuchelewa. Faharamtu alayhi aljanna, nikamharamishia juu yake pepo. Amejua huyu kwa pepo ni haramu, hali katika watu waliotangulia huko katika zama za nyuma zilizopita huko, ima katika Bani Israili au kabla yao, lakini alikuwepo mtu huyo, kaona fulani jiue tu. Si mtu anaweza kuwa na maradhi fulani akawa sina subra na maradhi haya, acha nijiue nikastarehe nikapumzike. Kumbe andako ni kukubwa kugumu zaidi kuliko huko aliko. Kwa mtu anapopatwa na mitihani atakana afanye subra. Kwa hadithi inaonyesha uharamu wa kuiua nafsi pasi na haki, kama vile ambavyo ni haramu kuiua nafsi ya mwingine, ni haramu mtu kuiua nafsi yake mwenyewe. Ile roho yake ni dhamana yuko kwake kwa Allah tabaraka wa taala, asiiangamize. Lakini haja kuwa kafiri. Kuna watu wanaona kwamba kafiru mata kafiran mata kafiran, la, haja kuwa kafiri, amefanya kabira katika kabairu dhunubi. Wale watu wenye jah, watu wa dini na ilmu, wasisogee katika msiba wake kwenda kumswalia wala kufuata jeneza lake. Watu wa kawaida waende tu wakamzike, ili mradi akafistiriwe basi. Lakini Muslim. Kwa hiyo hadithi inaonyesha kwamba watu watakiwa wafanye subra. Kuna uwajibu wa kufanya subra wakati wa masaib, misiba inayokupata, mitihani. Fanya subra, hasa mtihani wa maradhi. Maradhi ni kitu kizito, maradhi mengine aibu, watakiwa ufanye subra. Ndio wakati sasa wa kujitengeneza hapa, wakati wa kujitengeneza baina yako wewe na Mola wako. Huenda Allah akakupa husnul khitam, ukapata hatima njema. Kipindi chote cha maradhi warudi kwa Mola wako, wakithirisha adhkari na istighfari na kumwomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, na kukithirisha kuomba dua, Allahumma ahyini ma kanat alhayatu khayran li wa tawaffani idha kanat alwafatu khayran li. Muombe Allah, ewe Allah, nipe uhai mimi, muda wa kuwa uhai ni kheri kwangu, niendelee kuishi. Kama ni kheri kwangu kuendelea kuishi, nipe uhai, na nifishe mimi ikiwa kifo ndiyo kheri kwangu. Wewe omba hivyo, usiombe kwamba mimi naomba kufa, afadhali nife mimi. Ufe kwa amali ipi uliyoifanya? Kwa uhakika gani kwamba wewe uko salama huko unapokwenda? Usiombe mauti. Mtume صلى الله عليه وسلم amekataza asiombe mmoja wenu mauti kwa sababu ya madhara yaliyomfikia.
Usifanye hivyo, fanya subra. Kama hakuna budi basi omba kwamba Allah, nakuomba Mola wangu nipe uhai, nipe siha, nipe afya, muda wa kuwa kama huko huo uhai ni kheri kwangu, na nifishe nife mimi kama ikiwa kifo ni kheri kwangu. Sasa kheri anayejua ni Allah tabaraka wa taala kwako wewe, lakini sio kunywa sumu au kujinyonga au kadha. Mara nyingi watu ambao hawadumu katika swala za jamaa, hawadumu katika adhkar, hawana tauhid, ndio wengi hujinyonga, ukaona kwamba ndio wanamaliza matatizo. Huwezi kumpata mtu anadumu katika sala na anadumu katika adhkar na ni muwahhid anajinyonga, anajiua hata siku moja, hata siku moja. Hayo ni matatizo ya watu wasio na tauhid. Nasallallahu lana wa lakum al-afiyah wassalam.